Wanasema muuni akipenda wana haambiwi lolote lile. Ehe, na yeye mwenyewe amekuwa akithibitisha sana. Sasa mapenzi moto moto, unaambiwa penzi lilivyozidi kukolea kati ya Harmonize na Kajala linazidi kuibua mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Nadhani wale haters ambao walikuwa wanachukia, walikuwa hawataki kuona ama walikuwa hawawazi kusikia watu hawa wakiwa pamoja tena, saizi wanaweza kawa wanaumia mara mbili zaidi wakianza kuona picha na videos kama hizi, wakiwa wanaona kitu kinachoendelea saizi, maneno ambayo Kajala amekuwa akiyatupa, lakini pia maneno ambayo Harmonize amekuwa akiyazungumza yanaweza kawa yanawaumiza kila uchao. Ya nini kuumia? Kwa sababu wanaopendana ni watu wengine. Mapenzi moto moto. Sasa hivi unajua ni kitu gani kinamfanya Harmonize na Kajala waenjoy zaidi wanapokuwa pamoja? Unajua kiss wewe? Anyway, kuna moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Harmonize umewacha hoi watu wengi sana kwamba kwa kweli ili penzi sasa limekuwa na moto. Unajua nilishasemaga hapa kwamba mnapotoka kwenye migogoro na mkaja kupatana, penzi ni kama linazaliwa upya hivi. Kunakuwa na utoto mwingi, kunakuwa na mambo mengi ambayo yanafanyika. Yote hayo ni kuonyesha ni kwa namna gani mwenzangu ana thamani gani kwangu, lakini kuonyesha ni kwa namna gani huyu mtu anaweza kawa sehemu ya furaha kwangu, anaweza kawa ni moja kati ya watu wa msingi zaidi kwangu na mambo mengine kama hayo. Sasa wameamua kutushirikisha jambo hili ambalo ni la siri, huenda huwa linawekwa kwa siri katika mambo yao, lakini pia huku akiutania mpaka wanyama. Aisee, mapenzi bana, acha mapenzi yaitwe mapenzi. Moja kati ya vitu ambavyo of course saizi Harmonize anaonekana ni mtu mwenye furaha na Kajala mwenyewe anaonekana ni mwenye furaha zaidi. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Usisahau kutana on notification. Ni matumaini yangu hujambo unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Harmonize siku ya jana, aliweka picha ambayo anaonekana Kajala akiwa anamlisha giraffe, yani twiga, anawalisha akiwa huko vacation, sehemu ambayo yeye alikuwa ana enjoy na kufurahia utalii wa ndani. Ni kitu ambacho of course wengi wamempongeza, na yeye mwenyewe amesema picha zipo nyingi sana, kaandika jumbe nyingi sana kwamba sometimes anatakiwa kujipa furaha mwenyewe, lakini pia haogopi binadamu atasema nini, anamwangalia Mungu, wakati mwingine hajutii maamuzi yake na stuff kama hizo alizizungumza sana. Sasa alichukua moja kati ya picha ambazo alizipiga akiwa huko mbugani Harmonize, na baada ya kuichukua picha hiyo akaja akaandika maneno ambayo wengi wakaja kugundua kumbe kiss ni baraka, kumbe busu ni neema, busu ni sehemu ya furaha, busu ni kitu ambacho kinashikilia mapenzi ya watu. Aliandika kitu moja kwamba luckiest giraffe in the world almost to kiss my woman, someone told me boss lady yupo vacation huko, enjoy mama, it's your time, akimaanisha kwamba pundamilia mwenye bahati zaidi duniani ilibakia kidogo tu ampige busu mwanamke wangu, sehemu ambayo yeye anaifurahia yeye Harmonize. Na akasema someone told me the boss lady is out there vacation, kwamba mmoja ameniambia kwamba mrembo wako tajiri wa kike yuko vacation huko anafurahia maisha yake, na akasema furahia mama, huu ni muda wako, na akaweka ki emoji ama ki emoji cha love. Ni kitu ambacho kiuhalisia kimekuwa ni kitu kikubwa sana kwa upande wake. Sasa hii ni issue ambayo ikaja kuwaaminisha watu kwamba wow, kumbe mwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavimiss, anavitamani ni vitu kama hivi. Of course aliwahi kumtania Marioo kwamba moja kati ya vitu ambavyo anavikosa Harmonize anavimiss ni mazawadi, mabusu na ule mshepu wa Mama P wa Kajala mwenyewe, Kajala Masanja, kaimbwa na watu kibao, namna ambavyo umbo lake lilivyo, forever young, hazeeki wala fanyi nini, na ni mtu wa zoezi muda mwingi sana. Nikukumbushe tu kidogo namna ambavyo Harmonize amefanya hustling ya penzi lake. Of course kalipambania sana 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 sana, kiasi kwamba angekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakata tamaa mapema, angekuwa amekata tamaa kabisa na angeachana na kumfuatilia Kajala kabisa, lakini akasema nope.
Hili ni penzi ambalo natakiwa nilipambanie. Mwangalie saizi amekuwa ni mmoja kati ya vijana wenye furaha zaidi, amekuwa ni mtu ambaye anafurahia zaidi maisha kupita kawaida. So ni kitu ambacho wengi tunatakiwa kujifunza na kuamini kwamba kuna umuhimu mkubwa zaidi wa kuishi maisha yetu vile tunavyotaka, kuna umuhimu mkubwa zaidi wa kufurahia maisha yetu, na kuna umuhimu mkubwa zaidi wa kujisamehe sisi wenyewe kabla hatujataka kusamehewa au kabla hatujaomba misamaha au kabla hatujasamehe wengine. Moja kati ya kitu ambacho wengi tunakisahau ni kujisamehe mwenyewe. Unajua ni watu wengi tunakuwa tunaishi na zile guilt, yani tunakuwa na majuto, kitu ambacho si kizuri kabisa. Mtu anajutia, anawaza kwa nini, kwa nini iko hivi, kwa nini iko vile, kitu ambacho kiuhalisia sio kizuri kabisa. Kuwa na majuto ni ishara mbaya sana. Kuwa na majuto inakufanya pia ushindwe kufanya au ushindwe kujaribu hata baadhi ya vitu, kwa sababu muda wote unajiona wewe ni mkosaji, kwa sababu muda wote unajiona ni mtu ambaye hustahili ama thamani yako ni ndogo, unadharaulika na stuff kama hizo, kwa sababu ya kujuta. Kitu ambacho tunazuiliwa kabisa kukifanya katika maisha ni kujuta, kwamba yaliyopita sawa, yameshapita, vyovyote itakavyokuwa, lakini hutakiwi kujutia kwa mambo ambayo yamepita. Sasa moja ya kitu ambacho ni cha msingi, kama unajuta na unaumia kwa makosa uliyoyafanya, basi njia sahihi ni kujisamehe wewe kisha kuomba msamaha wale uliowakosea. Na ndio kitu ambacho Harmonize amekifanya, na amekifanya kwa moyo wake wote bila kujali nani atasema nini, na ndio kitu ambacho kwa leo kinampa furaha. Kajala mwenyewe alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamenyamaza muda mrefu. Hiki ndio kitu ambacho nitampongeza huyu mwanamke kupita kawaida, maana kulikuwa na kelele nyingi sana, ila akakaa chini, akajitafakari, akasikiliza hizo kelele na kuchuja kimya kimya na kuchagua watu ambao wameona yeye ni wa busara kwake kuwashirikisha, wakashauriana. Mwisho wa siku amekuja na maamuzi yake binafsi. Yaani wewe fikiria, mpaka mtoto wake ambaye tunamfahamu kabisa, Paula, mshikaji wake kabisa, alisema mama yake kumrudia Harmonize labda yeye afe, lakini hakujali hizo kauli kwa sababu alijua huyu ni mwanangu na hatabaki kuwa mwanangu. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza likabadilika kwa upande wetu sisi, kwa sababu bado huyu ni sehemu ya mtoto wangu. Hivyo sidhani kama kuna jambo lolote linaloweza kuja kubadilika katika maisha yetu kati yangu mimi na yeye, na ndio maana ameamua kutoa msamaha na maisha yanaendelea. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.